Redio ya kijamii Uvira FM ambao unaendelea kututega sikio mahali popote ulipo, ni muda wa kukuletea na msikilizaji wa redio ya kijamii Uvira FM ambao unaendelea kututega sikio mahali popote ulipo, muda wa kuletea kipindi Tribune Populaire, kipindi ambacho kinakujia kila leo majira ya saa 1:30 za usiku hadi saa 2:30 ya usiku. Na yaliyomo katika kipindi chetu tutazungumzia leo kuhusu uteuzi ama nomination iliyofanyika kwenye ngazi za juu kunako kitengo cha kijeshi nchini Kongo ya Kidemokrasia. Nini maoni ya vyama vya kisiasa kutokana na nomination hizo? Raia wanasema nini na kisa gani ya rais kufanya harakati hizo za mabadiliko kunako ngazi ya kijeshi? Hiyo ndiyo mada yetu ya leo, na kutaka kufahamu mengi kuhusu mada hiyo tumealika vyama vya kisiasa ambavyo tuko navyo tayari ndani ya studio. Tumealika chama cha kisiasa UDPS ambayo ndani ya studio na wakilishwa naye Bwana Isa Baindulwa ambaye ni communicateur wa UDPS section ya Uvira. Tumealika vile vile chama cha kisiasa Ensemble pour la République yake Moise Katumbi, imewakilishwa ndani ya studio na communicateur wa chama hicho Bwana Muzingwa ambaye tuko naye ndani ya studio. Tumealika chama cha kisiasa Arsene yake mbunge Justin Bitakwira, imewakilishwa ndani ya studio na communicateur Mtere kwa Kinuka Joel. Vile vile tumealika chama cha kisiasa SID ambayo imewakilishwa ndani ya studio naye Maître Nyange Gilles Lucien ambaye ni communicateur naye vile vile ndani ya chama cha kisiasa SID, na tumealika analyste indépendant Patience Miruo ambaye tuko naye ndani ya studio. Mimi ni Tamnyeke Lubunga, fundi mitambo ni Roger Seko, na yule ambaye anachukua upande wa kamera ni kijana Merci. Kwa hiyo tunawalika nyote muwe makini, mjue kile ambacho tutachambua, na yule ambaye atapendelea kuona kipindi hiki kupitia YouTube ataandika ATV, ataona kipindi hiki. Yani unaandika A majuscule, unatia train, kisha unatia TV, utaona kipindi hiki kupitia YouTube. Karibu kwa wote, na bila kukawia, moja kwa moja tunakaribisha walikwa wetu na tunaanza mada. Bwana Isa Baindulwa, tunasema jambo na karibu tena ndani ya studio, wewe kama mwakilishi wa chama cha UDPS section ya Uvira.
Jambo sana bwana mtangazaji.
Ndio Bwana Isa, upande wenu nyinyi watu wa UDPS mmepokea namna gani nomination iliyofanyika upande wa kijeshi hii majuzi tu hapa naye rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Acha kwanza nisalimie wacodébatteurs wangu wote wenye tuko nayo ku plateau. Nitakwenda kusalimia vile vile raia yote ya Uvira ambayo inatusikiliza kwa muda kama na huu, na hususan wacombattants na wacombattantes wote UDPS wanatufuata kwa saa kama na hizi. Kwetu ku UDPS kuhusu hizi manomination za zenye zilipitika ndani ya kijeshi, bwana mtangazaji, sisi tumezipokea kabisa vizuri sana, na kwa ngambo yetu sisi kama UDPS parti au pouvoir tuliona kama zile nomination zilikawia. Zilikawia juu ya nini? Tuliona kama zilikawia kwa sababu ile wakati walitafanya coup d'État Kinshasa wankina Malonga, ile wakati ile ndo kungilikuwa kufanya hata mwezi mmoja na changement ikuwa ya kungazi za kijeshi, na kufatana na vita ambavyo vinakwenda kupitika Est ya Congo. Vile vile sisi kwetu ku UDPS tunafurahi sana kuhusu hii nomination ya mu état major ya FARDC ya nchi yetu ya Congo. Tunaona kama tunaweza kuwa na espoir vizuri, kwa maana wajeshi wengi ku maligne de front na hususan gisi watu wa viongozi wa kijeshi wanakuwa sawa watu wenye hawasimamie vizuri vizuri kazi ambazo zinapitika ndani ya jeshi surtout kumatere. Na kwa hiyo bwana mtangazaji, kuhusu nomination, sisi kwetu ku UDPS tuko na espoir kubwa sana, na tunasema asante sana kwa rais kwa yale ambayo amefanya kuchanger watu fasi za mingi na kutia wengine, ili tuone kabla kunaweza kuwa mafanikio katika ngazi za kijeshi na kumaliza vita ambavyo vinatanda huku kwetu Est ya Congo.
Sawa.
Tunashukuru sana Bwana Isa Baindulwa, mnasema mmefurahia nomination.
Asante sana.
Kwanza imekawia, yaani labda mlikuwa fikiria ingefikisha hii miezi yote.
Ndiyo bwana mtangazaji, mimi kwetu kwa UDPS tumeona kama imekawia, haingelifika kwa hiyo miezi yote ambayo imefika, kufuatana kwanza na vita ambavyo viko katika Nord Kivu na Ituri na yale yote ambayo ilipitika Kinshasa ile wakati wa kudeta. Sisi kwetu kwa UDPS tunaona kama ilikawia kabisa, haingelifika hii muda yote ambayo tuko nayo kwa sasa.
Sawa. Sawa, tunashukuru. Twende upande wa SD, Bwana Nyange, tunasema kwanza jambo na karibu tena. Ni mara ya kwanza kuingia ndani ya studio ya Uvira FM. Na natumaini ya kwamba wasikilizaji wetu watakuwa wamesikia sauti nyipya upande wa SD, wanakuwa na zoezi ya kumsikia Bwana Espoir Kalolo, Bwana Mauno, Bwana Baby. Tunasema karibu Bwana Nyange.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa mwaliko. Kwa upande wa ECiDé d'abord na saluer ba téléspectateurs wote wenye wako tusikiliza, yani wasikilizaji wetu. Hivyo hivyo ni salimu wale wote ambao ni wanamemba wa ECiDé na ni salimu hivyo hivyo wengine wote ambao wanatufuata kwa muda kama nao.
Ndio, twende vile vile, swali letu ni hilo hilo, upande wenu SD mmepokea namna gani hizi nomination ambazo tumezishuhudia hapa majuzi tu upande wa kijeshi?
Kiukweli upande wetu sisi kama ECiDé, chama ambacho tunapigania siku zote kuwa katika ukweli ili raia iishi vizuri. Unajua ya kwamba nomination kiukweli sio mbaya, lakini imefanyika kwa namna gani? Na cha pili, labda hii nomination yenye imefanyika kwa sasa, hatuwezi kusema kwamba tutatarajia mambo kuwa mazuri zaidi sana, sababu hawa ambao wamewekwa eske bale basoda benye bako kufro bataishi vizuri, uswat hii nomination yenye imefanyika ndio itasababisha baishi mzuri, sababu pour que baishi mzuri inabidi kwanza vie socio-economique ya aba basoda benye bako ikuwe ya mzuri, ndo bale benye batabadiriger nao bafanye kazi ya mzuri. Aussi longtemps que kazi ya hawa benye bako kufro iko ya mzuri, hatuoni kama ile nomination yenye inafanyika itakuwa na impact ya kabambi sana kwa raia yetu na nchi yetu ya Kongo.
Yaani upande wenu mmeipokea aje? Yaani mmeona tu kama kawaida non evenement ama
Imekuwa kama kawaida, kwa sababu nikikukumbusha kuna kipindi kilichopita Kinshasa walivyomweka huyu mwenye alikuwa chef d'état major Tshiwewe, UDPS ndugu zetu walifurahi sana na walisema ya kwamba imekuwa kitu kizuri sana, na wenzetu wa Union Sacrée bakasema kimekuwa kitu kizuri sana kunommer nouveau chef d'état major, na wakasema kwamba kwa Tshiwewe kutakuwa changement ya kabambi.
Tshiwewe? Eh.
Mais malgré ile nomination yake leo mpaka sasa vile vijiji vyote vilivyochukuliwa na M23 mpaka sasa hivi hakuna hata kimoja kilishaachiwa. Yaani kuonyesha ya kwamba ile nomination yenye ilipitikanaka baliweza applaudir na wakasema ni ya mzuri. Leo tena hii nyingine ambayo imefanyika leo wanasema ni ya mzuri. Sasa sisi hatuelewi ndugu zetu kama kiukweli wanachokifanya wanakielewa au wanakifanya kwa maslahi ya parti uswate ya pouvoir uswate ya population.
Sawa.
Kama ni ya population, tutajaribu kwanza kusema ya kwamba baangalie kwanza maisha ya hawa ambao wako kufro pour que tuone kama wale wenye walitiliwa kweli watafanya kazi nzuri.
Sawa, tunashukuru sana. Namba zetu ni 089 87 79 973, 099 023 87 79, 082 66 04 279. Unaandika SMS yako tutaisoma. Hapana kuandika SMS ku namba zangu za mkononi, andika ku namba ya radio 099 023 87 79, 082 66 04 279 na 089 87 79 973. Usiandike ku namba yangu kwa sababu wakati tunamaliza kipindi na kutaka message nyingi sana kwenye simu yangu ya mkononi. Bwana Mtere kwa Kinuka Joel, wewe ni communicateur wa Arsene. Upande wenu nyinyi watu wa Arsene mmepokea namna gani hizi nomination za hii majuzi hapa upande wa kijeshi?
Asante bwana ndugu journaliste kwa mwaliko ulipatia Arsene. Natakia kwanza watu wa Uvira Noel njema na mwaka mpya wa 2000 wa 2025. Kufatana na sujet ya nomination mwarume, ni kweli chef de l'etat alifanya nomination ya ba généraux ba mupya na commandement ya mupya mu lutte contre ya M23 na zingine makundi zenye zinamenacer nchi. Ile ni haki kwake na Ndugu alisema alikawia. Sisi tunaweza sema kama kukawa alikuwa na chunga, aliona kama ndo muda wa mpango yake ilitimia. Mais kungambo yetu sisi Arsene tuko na inquiétude moja. Tunapoangalia figure za wale wote wenye walikuwa nommés mu armée, bale bote balipewa commandement ya kupiganisha M23 na ingine makundi, tuseme kama vile ba ADF NALU. Tangu mwanzo wa ordonnance na mwisho wa ordonnance, sisi tuliona kuna vitu vimoya viendeke, kwa sababu tulipima kuparcourir ile majina zote. Utaangalia mweke niwe nilijitromper kwa sababu siyui watu physiquement, mais majorité ya majina yote unakutana viko presque ni jina ya tribu moya, presque jina ya tribu moya. Kungambo ya commandement nako ni vile unaiwa bwana journaliste, hawezi maliza mzozo wa nyumba, mzozo wa conflit bila kuimpliquer batoto bandani benye banajua problème zinaanzia wapi na zinaishia wapi. Huku kiangalia huku Sud Kivu, amweke nilikuwa nilidanganyika, majorité utakutana que mtoto wa huko naye alipata promotion mena mnataka enda piganisha ADF NALU, mnakamata macommandement za batu benye abayui kwanza mwingine abayui limite ya zone, ndo mnaweka mbele baende banani baende piganisha M23. Mais aussi ingine ya kushangaza, kuko même viongozi benye baliwahi kutajwa katika kuhusika mu massacres ambazo zenye zilipitikana Katogota. Matémoignages zilikuwa mbele ya communauté internationale, bana cibler que tel naye aliparticiper, mais ule ule mtu namrudisha tena mwa ile ile entité, mais wakati ile population iko namuona, inakumbuka ile yote yenye ilipitikana, quand est-ce que image ya ile événement itabaisha mwabu?
Sawa.
Ile nayo ni ingine pointi ambayo yenye ilitushangaza sisi kwetu.
Yaani upande wenu mmepokea aje? Mmepokea na mashaka mashaka?
Nomination haikukuwa ya mubaya, mais de façon balienda procédure na fizi na nani na majina yenye ilitajwa, on dirait binaonesha kwanza kuko ngambo ya matribalisme, binaonesha tena kuko ngambo ya kutokukua soit na volonté fulani ya kuréaliser objectif fulani.
Ndio. Procédure. Sawa.
Ile ndo inquiétude kungambo yetu sisi Arsene.
Tunashukuru Bwana Mtere kwa acha twende na upande wa Ensemble. Bwana Mzingwa, watu wa Moise Katumbi, nyinyi mmesema aje na hizo nomination?
Bon, asante bwana journaliste. Bon, mbele ya kujibia kwa hiyo ulizo, ndasalimia wenzetu ambao tuko nao studio, ndasalimia wa auditeurs wote wako natusikiliza kwa muda huu, surtout wa membres wote wa Ensemble pour la République, wa président Moise Katumbi ambaye ni alternance fiable mu 2028. Bon, juu ya ile question, bon, sisi wakati tulisikia ile information ya nomination mu armée, bon, kwetu sisi tulipokea ile information kama iko normal na iko non événement. Iko normal pourquoi? Parce que mukila kitu wewe président de la République hata mkatiba yetu iko na ile uwezo ya kunommer na kurelever mukijeshi. Bon, ni non événement pourquoi? Parce que hatujatendre kitu saa gisi mwenzetu wa SD alitoka kusema, hatujatendre kitu pourquoi? Parce que bon, d'ailleurs ushaanza sikia mwenzabo wa UDPS Arsene benye bako mu Union Sacrée, ushaanza sikia mtu wa Arsene déjà Baiko doute déjà ni opposition juu hii nomination ku yenye ki président alifanya mu Union Sacrée même.
Iko Amadutu.
Unaona kama déjà ni vitu yenye vraiment hata mu Union Sacrée déjà muko opposition yenye inaonekana wazi. Pourquoi? Parce que anakuambia na njoo ile tulikuwa tunasema depuis mwanzo. D'ailleurs, en tout cas nafurahi sana pourquoi? Parce que parti sa wa Arsene ya Excellence Bitakwira inaanza jiretrouver sasa. Pourquoi? Parce que bao mu campagne njo walikuya huku kudanganya watu kama huyu njo patriote, huyu njo de père de mère, tout ça. Bitakwira alifika mpaka Baraka
Maana juu ya kunommer hivyo haiko patriote.
Ako anaenda tukanisha hata ba candidats bengine la présidence kusema sema Tshisekedi njo Tshisekedi, heureusement wanaanza ona. Donc kwetu sisi tunasema kama changement haiko mbaya wala nomination haiko mbaya, mais problème ke kuangalia ni muhimu ya ile nomination.
Ndio. Ndio.
Est-ce que vraiment ile nomination sasa gisi wetu walisema, est-ce que itakuwa kwa intérêt ya peuple wala iko nomination sentimentale tu, alipenda kutoa batu bamoya benye peut-être habako bakabila yake atie bakabila yake tout ça. Pourquoi? Parce que si kwetu tunaconsidérer kama Tshisekedi hata bamulete ule Mikael mwenye alipigaka che shetani mbinguni au chef d'état major au commandant fulani akuye tumika na Tshisekedi hawezi weza kitu mbele ya M23 wala mbele ya Rwanda. Pourquoi? Parce que cause principale ya insécurité kuendelea wala kushindwa na hii vita haiko batu, hapana. Problème ni système ya Tshisekedi yenyewe.
Ndio, nikikuuliza kwanza bwana Muzingwa, unajiswali eske alinommer wale watu kwa intérêt ya population?
Pourquoi? Parce que we
Selon nyie mnaona ni kwa intérêt gani? Eske haiko ya population?
bo haiko ya population,
Juu anapenda raia wa Nord Kivu watoke mwa ile magumu.
haiko ya population. Pourquoi? Parce que parmi ma raison ya kurelever mtu ku poste kunakuwaka raison ya inefficacité.
Ndio.
Mais utasema kama mtu iko inefficace wakati ulimpatia mamoyens zote za kutumika kazi, ndio unasema seme malgré mamoyens zote iko sawa, bibi yako ulimpatia ration yote ya kuenea, mais hakupiga sasa mzuri, njo utasema sasa huyu mwanamke hayo kupiga, mais hakumpatia ration yenyewe kuenea venye unapenda akupigie.
Akupiga kisu unapenda.
Alors utasema hawezi sema kama hayo kupiga wala hakupiga mzuri.
Ndio.
Njo problème ya Tshisekedi. Pourquoi? Parce que Tshisekedi kama hii vita inaendelea kule ku est, parce que njo intérêt kubwa ya population kwa leo tunapenda M23 ishe bapige Rwanda pour que tu récupérer maeneo yote yote, lakini Tshisekedi mwe vita hana attitude, njo ile wa Arsene alisema haonyeshi volonté kama ataweza maliza hii vita wala anapenda kumaliza hii vita. D'ailleurs sisi tunaanza muwazia kama ipareke na yua les tenants les aboutissants ya hii vita na yua politique yenyewe kwa vita. Pourquoi? Parce que ni mtu mwenyewe hako na équipe armée, ni mtu mwenyewe encadré armée mu chakula, encadré armée mu madawa, tout ça de façon que ba militaire benye bako ku front bako découragé na ile, ndio maana bako najikimbilia. Pourquoi? Parce que atakufia nini wakati ba député bako napata ma 30 000 dollars, kisha ye militaire wako anapigana 80 dollars, ako na batoto masomo, tout ça.
Sawa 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 sawa. Ndio. Sawa, utaongezea baadaye bwana.
Alors donc tunaona kama Tshisekedi hana volonté, ma nomination iko pour ses intérêts politiques.
Sawa sawa, utaongezea baadaye bwana Muzingwa. Unasema upande wenu mnaona kama ni non événement, habana yani habana nani ya kuvolontaire kutumikia raia. Bwana analyste indépendant bwana Patience Miruo, tunasema kwanza jambo na karibu tena.
Jambo sana mtangazaji, asante kwa kutoa.
Ndio, hapa majuzi upande wa kijeshi.
Ndio, nashukuru sana kwa kunialika. Napokea salamu za wacodébatteurs kwa sababu walianza kutusalimu sisi, pia na wasalimu na salimu pia wasikilizaji. Mtangazaji, nomination ziko, lakini sasa kuna pointi mbili ama poste mbili kubwa ambazo ni lazima tuelewe. Ni tarehe 19 wa mwezi huu ndiyo rais kama vile kamanda mkuu ama commandant suprême alifanya zile manomination, na wakati alifanya nomination mwenye alikuwa chef d'état major, na wakati nomination zimefanyika, ndugu mtangazaji, tusitafute kufanya nomination tuzitie mbele ya vita yenye iko.
Ndio.
Hapana, haziko nomination zenye zilifanyika juu ya kwenda kumaliza vita. Hapana, nomination zilifanyika kwa sijui vile ni kubadilisha uongozi. Sasa uongozi umebadilika wa kijeshi kwa wakati kuna vita, na kuna jambo labda mwenzetu wa codébatteur wa Arsene alipenda sijui ameelezea kama hakupenda kusema wazi, anaonyesha kwamba Sud Kivu hakuna mtu alipata nafasi.
Ndio.
Hapana, wako na kwanza ni hapo kwenye amemezea, angelisema wazi mwenye alikuwa nommé ku zone troisième zone opérationnelle, donc Nord Kivu, Sud Kivu na
Nawaza kuko mtu Manyema, Ituri,
Ituri, Tshopo.
Ituri ni Patrick Masunzu kama vile général alikuwa nommé kwa ile poste, na hapo ndipo alitafuta kuonyesha kwamba ni mtu alitajwa mu vitu vya Mutarule, lakini havikuwezekana.
Bas-Uele. Ndio.
Sasa kwa mawazo yangu ama kwa utafiti wangu ni kwamba hii kwanza ni kazi ya rais wa nchi, yeye ndio commandant suprême, na huyu ambaye ametia chef d'état major madaraka, haiko kwamba ametoshwa ama ameshushwa, hapana. Tiwa walienda iko na panda. Ukiangalia alianziaka, sijui kuna alianziaka Wakati rais anaingia akamtia kwanza ku garde républicaine, yeye ndio alikuwa anaongoza ile kikosi ya usalama wake.
Kumchunga.
Baada ya hapo amefikia kwa hii ngazi ya chef d'état major, na sasa amempandisha sababu amemweka mshauri wake kwa habari za kijeshi. Ina maana alimuweka juu zaidi ya nafasi alikuwa. Unajua kwamba chef de l'etat ndio commandant suprême. Sasa mshauri wake ndiye kuna nafasi ya mzuri par rapport ya, kwa sababu commandement ya mwisho iko kwa chef de l'etat, na wakati wanamplace pale inaonekana wanamtia juu zaidi. Kumbe analyse zangu ni kwamba tutakubali wakati moja kupokea matokeo. Unajua, ukiangalia huku kwenye wenzetu wanasema kwamba hawakugusia, hakuna mabadiliko. Ndugu mtangazaji, ukisoma historia ya kijeshi ama ya vita ya Kongo, wenzetu wa West hawafanyaka kitu mu vita ya Kongo, wenzetu wa Centre hawafanyaka vita mu historia ya kitu mu vita ya Kongo.
Kitu.
Wenye washakafanya vita mu historia ya Kongo ni Est. Na unajikuta sasa tatizo tuko nayo huku ni kwamba wanaoingia katika jeshi kutoka huku kwa hao wapiganaji ama waguerriers ni wale ambao hawakusoma. Iko difficile mie comme licencié maître Muzingo aitike kwenda kuingia mkijeshi, atakwambia hapana, sitaweza, ni kwenda kuteseka. Ijapokuwa wenzetu hivyo banakamata wale wenye banaweza kuwa bako na niveau fulani, banajiglisse mkijeshi, anaweza kuwa hata pigana mais iko na commande zile magroupe fulani fulani.
Ndio.
Wakati kutakuwa intégration, unajikuta jina yake ndio imeenda na kisha anakuwa général hata kama hayafanyaka formation. Lakini sisi hiyo tatizo iko huku kwetu. Kumbe wakati hivi vitu vinafanyika, kwanza tujue kwamba Senegal rais hatukubali kwamba tushiriki mwa hii armée, na wakati kuna kuja ma recrutement tunasema hapana, wao wako wanakula msiasa, sisi sasa ndio tuende kufa. Ijapokuwa wengine wakati wanaingia vile kunaonekana kuvichwa vikuu, na wale ambao wameonekana kuingia mjeshi, wengine walidéserter tena wakakimbilia mpori kusema kwamba hatutatoka kwetu, tutafanya nini?
Ndio.
Na hayo ndio matatizo tuko nayo, lakini nomination en soi, quelle que soit façon ilikuwa emo, hatutakataa parce que ni pouvoir ya chef de l'État.
So, tunashukuru sana Bwana Patience Miruo. Najulisha kama wewe ni analyste indépendant. Tuna message hapa, ni mimi Babwire kitu haitasaidia kitu hae. Walikuwa nommé majuzi na jana tulisikia wameshinda muvita na jeshi ikakomboa vijiji ama kama maeneo ya Lubero kule. Auone kama peut-être hii staff ya mupya na kia na force bwana inakia na détermination kwa kukomboa ile mamiji ambayo ilikuwa inachukuliwa na M23.
Bwana mtangazaji, kwanza nimpe pongezi sana ndugu yangu ambaye alisema pale kwamba hii nomination itakuwa na impact kabambi.
Juu ishaanza komboa ma mingine.
Pole sana. Unajua kuna vitu ambavyo tunashindwa kuvielewa. Nomination wakati ilifanyika tena wakati waliweka Tshiwewe, kuna nafasi walipigana Kishishe wakabana Kishishe, lakini baada ya siku kichache tu ile nafasi tena ilikamatika. Kuonyesha ya kwamba kama wamepigana leo, sisi hatuwezi kusema kwamba hii nomination italeta résultat ya mzuri. Hapana. Kabla aba bajeshi benye bako kufro maisha yao ingali ya kupokea $80 na habaipati kwa muda. Cha pili, hao watu wanaishi nyumba za kupanga, wana watoto wanasoma, wanakula, hawana chochote, alafu unawapatia $80 kisha unasema kwamba wataenda watapigana. Armée gani? Kama ndugu yetu pale analyste anasema se bengine bajene bako naingia mkijeshi benye ba licencié na bengine ba ministre ba député, nani maisha tuma mtoto wake mkijeshi? Hakuna. Si wao wako wanapokea $31,000 je sais pas ngapi na vingine na vingine, lakini hawatumi watoto wao kijeshi, sababu wanajua kwamba katika jeshi letu la Kongo ukiingia ndani unaenda kufa, lakini hautafanyikiwa kitu. Pour dire système ya Tshisekedi ndio ina bloquer. Une fois kama unaona kuko système yenye likutangulia, wewe nao unakuwa unaingia mwa ile ile mkondo ya ile système yenye likutangulia, hakuna kitu cha kinaweza evoluer. Ndugu mtangazaji, nikwambie kwamba hii nomination yenye ilifanyika na jinsi unasema kwamba walipigana maupande wa Lubero bakakamata fasi zingine, mimi nitakwambia kwamba hapa juu ya kwetu tu msheferia Bavira kuna nafasi ambazo mpaka sasa ziko mikono ya M23, makanika ni M23.
Wakakamata kabisa na village.
Mekuko mafasi zenye ziko mikono yake na kwa kuingia na kwa kutoka ifo autorisation ya makanika. Hatutaenda kule mbali Lubero. Na MV, na nani pa FARDC bako mehabaya ikamata ile nafasi. Na ni hapa juu ya kwetu. Mterritoire ya Uvira. Tukienda kama kule Lubero unasema kwamba walikamata. Mimi nakwambia hivi, uandike tarehe ya leo ni le 22. Hatutafikisha le 4. Au yasikia tena zile nafasi tena zimekamatika na ADF Nalu.
Sababu gani? Juu système yenye iko haifavoriser ba militaire benye bako ku front na haifavoriser peuple kujipata. Iko na
Sasa nyinyi wa upinzani hamwezi saidia wenzenu kuangalia ile mnatoa kwa vya siasa, ewa na sie upinzani msaada wetu ni huu kwa kuleta mawazo tusaidie hiyo maeneo isikamatiwe.
hivi. Ndugu mtangazaji, acha nikukumbushe Martin Fayulu, le président élu, kuna wakati alifikia kumwambia Tshisekedi kuhusu vita ya Est. Vitu vingi ambavyo tunavifanya sisi kama wapinzani ili tusaidie wenzetu wenye wako chama cha utawala ili tuangalie namna gani ya kuendelesha nchi. Lakini ndugu zetu, kwa sababu wao wanadhani kwamba sisi tunakuja kutafuta tena mlo kule kwao, na wanashindwa kuelewa. Watu wengine wanasemaga hivi, mtu akikuonyesha hii hapa ambacho unakifanya ni kosa, ni lazima kwanza ujue namna gani ya kutoa ile kosa, ile itilafu. Sasa wewe atanke ennemi wako ungali namuita ni rafiki yako, na mpaka pale ungali na collaborer naye. Na kukumbusha mu Desemba wakati ya nani ya kampanye alisemaka hivi, President Tshisekedi aseme nikipita nitaita na Assemblée nationale na Sénat, nitabatia pamoja na mimi nda déclarer guerre contre le Rwanda. Depuis alipitaka mwaka hivi meisha ameshapigana nao.
Peut-être ndio vya anataka fanya sasa, kuko mabadiliko.
Hapana, haiko kusema kwamba nataka kufanya mabadiliko. Ile mabadiliko yenye ilikutaniwa ilikuwa yale yale, na haya ambayo yamefanyika, kama ndugu yetu Arsene alisema, ndugu yangu, hauwezi weka nomination ya armée kisha ukamate tribu moja kwenye kuko plus ya 400 tribu, unakamata tribu moja inakamata au moins 75%.
Sawa.
Est-ce qu'on unawazia kama bale wengine batajitia mwabi? Ndio maana uko naona na wengine wako naingia mu armée tena banatoka, c'est parce que hawaoni kitu, habakamatiwi mzuri. Na kuambia na kukumbusha wazalendo wako napata ngapi kwa sasa? Walitoshoa mpori, wanaambiliwa kwamba watapata pesa na watasaidia government yetu kukomboa nchi.
Sawa.
Yaani mpaka pale hakutakuwa kitu ambacho kitaendelea.
Utaongezea baadaye. Sawa.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana Isa Baindulwa, mmepokea nomination vizuri sana. Kwanza rais alikuwa ishakawa kunome na mnasema itafanya vizuri. Peut-être huko na sheria Bwana Isa, kwa sababu majuzi ndio alinomea wale wa RDC Mezibiti. Unasema nini kutokana na hii maoni ya wenzako tayari kusema hapo Bwana Isa?
Bwana mtangazaji, kwanza nitakwenda kumcorriger kwanza un maître avocat iko anasema ku plateau kama Martin Fayulu c'est un président élu. Ça c'est faux et archi faux.
Ah, ni terme hapo washabakia nayo.
Hapana, hata tuko tunacorriger batu. Hata tuko tunacorriger batu. Martin Fayulu haya kwaka elimu ya nchi. Vrai ou faux?
Sasa ufo muulize sasa ili wapi sasa?
Hapana, bwana mtangazaji,
Uchaguzi ya Kongo ama wapi? Ama mwesida SD.
mukuwe muna recadrer batu ku débat.
Ndio.
Problème iko hivyo bwana mtangazaji.
Ndio.
Mimi nakuwaka na visema kila siku, hii nchi ni nchi yetu sie wote. Hakuna opposant yoyote yule, hata chef de l'État fanye nini, atasema kama anafanya vizuri, abita kuwaka mwa nchi. Na bisemaka maintes fois kwa radio. Problème iko hivi.
Yaani vyote ni vibaya.
Vyote ni vibaya. Problème iko hivi. Wenzetu wa SID tushawazoea. Ni opposition kwa anasema pale basoda abapokei basoda bakule. Ushasikia siku moja radio nalalamika kama kufro kwenye koko basoda habana chakula wala habana munition. Hauna parole, reste calme.
Atajibu baadaye, utajibu baadaye kaka.
Hauna parole. Utajibu uko agiter na nini? Uliongea pale mimi sikusema.
Zungumza bwana.
Unataja agiter na nini?
Zungumza, hata zungumza, atajibu baadaye Ndio.
So utakuta répliquer. Niambie siku moja radio inasema kama basoda kufro habana chakula, basoda bakuli na basoda balipiwa. Dunia mzima akuya kuwa soda mwenye uko tajiri. Dunia mzima uyue kama hivyo akuya kuwaka soda tajiri. Soda ba améliorer.
Memu
Na hata Bulaya kuko bana, hata Bulaya eske mtu anakuwa na rizika na mshahara mwenye nayo? Hakuna mwanadamu anakuwa na rizika. Nitakwenda kumuonyesha kwanza vile. Ingine nitakwenda kuonyesha mwenzetu wa Arsene wenyewe Sacre. Ile yenyewe kwa anasema sasa c'est faux. Ile majina yote yenyewe bako naome kule.
labda yeye tu. Peut-être yeye tu ndio kwa tofauti na wengine bwana Isa.
Hapana bwana mtangazaji, kuko Bakongo. Eske Mkongo ni Mkasai? Kuko wengine. Na mnasema ya kwamba batu wenye banajua huku hawatiake ku malingi defo. Hapana, si Mtupeka alikuwa pale. Mtupeka alikuwa Nord Kivu.
Alikuwa anaitwa nawaza Wafizi naye hapa. Ava mtu peke kulikuwa mwingine Falsi Kabwe, kama Falsi Kabwe ndio aliwahi kutumika pale.
Salikuwa general nani? Falsi Kabwe. Salikuwa pale, akokuwa mtoto huku kwetu.
Kwa hiyo
Eske alikuwa wa Equateur? Alikuwa wa nani wa Kasai? Tuache ma confusion na tuache ene. Kama munakia kudébat, mukwe munatafuta ma info, musikuwe munakia kudébat kudanganya watu.
Nitakwenda kuambia mkuu wa Muzingo. Mkuu wa Muzingo hauko politicien wa zamani, hauko politicien wa leo.
Tena wa UDPS wa zamani.
Huko kunasema benye chef de l'etat anafanya naona événement mandat suprême anapaswa ifanye vile. Hii ni confusion. Na kama tuko ku plateau tunapaswa tuko tunaelimisha batu. Sawa gisi analyste anasema. Anasema kweli. Hauwezi juger mtu na mtu ayafanya nini na mtu ayatumika. Kama chef de l'etat, kama chef de l'etat anafanya vile, anaona yake yeye kuchanger vile.
De l'État. Sawa.
Hapana kusema ninaona ngoja kwanza bwana mtangazaji. Ninaona événement hakuna kitu, hapana. Hii nchi bwana Muzingo ni nchi yetu sie bote. Haiko nchi ya mtu moya, hapana.
Ndio.
Ni nchi ya Wakongomani. Na kama chef de l'etat anafanya vile, anajua kenye kiko pale. Nyinyi nyote mnajua vitu vyenye viko vinapitikana kule Nord Kivu, gisi wasoda wako wanageuka, gisi wako wanafanya nini. Anaona hapana, nikitia ule labda huyo atafanya hivi. Na wakati vile vita yenyewe viko kule Nord Kivu, msizanie eti ni Rwanda nini nini, hapana. Mimi nawaambiaka kila wakati ile vita yenyewe iko pale ni vita vya wazungu.
Sawa.
Unajua kwanza hivi.
Bwana Isa, si ukata kauli, wewe ndio ngana parole. Unafikiri kama kisi tumesema Patrick Masunzu aliwahi kutumika huku Este sana. Unafikiri maraba hivi ndio ataweza wakati wa Kabila alitumika huku sana kabisa na akaenda mpaka maeneo kama ya Maoka Tanga huku. Kwa hivyo unafikiri ataweza? Na kama kisi analisi amesema wametoa chef d'etat major ila wamempandisha tena karibu ya rais sasa. Sasa kama ameshindwa hapo ku chef d'etat major, atenda shauri tena rais vibaya kule kwenye wamempandisha bwana Isa.
Bwana mtangazaji, joueur anaweza kuwa akicheza miaka mingi lakini hapa Uvira. Wakati Rwanda tena tulivamia hapa kwetu Uvira, Masunzu alikuwa kulenye defrara wa Mai Mai. Sio kama mlikuwa hapa. Na Masunzu alifanya kazi hapa. Na kwa hiyo Masunzu sisi wale wengine wanakuwa na kilo kumsema kama ni Mnyarwanda kama ni nini, tuachane na haya. Problemi ni nini bwana mtangazaji? Sisi tuko na mtu mwenye atatutelea tu, mwenye atakuwa kutugomboa ikamatike, ni mtoto wa Kongo yule, tunamsapoti 100%.
Mengine yetu ikamatiwe tena. Ndio.
Barabara iko najengewa hapa na Excellence Alexis Gisaro.
Alexis Gisaro.
Wewe unadhani Alexis Gisaro angelikuwa kwetu tungepata hii barabara hapa?
Lakini mpaka sasa hatuyaipata bwana. Labda twende mada yetu.
Tunaipata siku hata nioneshe bwana mtangazaji, hata nioneshe vitu vinatuma watu wa maana watu wa moja wanakuwa wanakataa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Problemi ni nini? Hatungelikuwa na mtoto wa Uvira kama Alexis Gisaro, tungelipata barabara. Tushakuwa na ministre yeyote mkongomani ule mwenye batatia kwa kugombania Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Manyema, wapi tupate solution. Tuko d'accord na ule mtu kama ni mkongomani afanye kazi kama ipasavyo, na wakongomani wote waseme asante sana kwa ukamanda kwa yale.
Sawa. Jambo mtangazaji, mimi ni Dorise. Mimi ni Dorise, niko Shishia kwa juu ya Hospital General kama ndio Shishia kwanza. Nashukuru sana kwa mada ya leo, ila tusubiri tuone, lakini sidhani kama kutakuwa mabadiliko. Muzingwa, unasema aje Muzingwa? Bwana Isa anakuambia kama uko mfanya siasa wa zamani me anashangala mko na laumu vyenye abianza fanyika.
Oh, merci bwana journaliste. Bo ndajibia hiyo question pourquoi? Parce que nda survolé naona sawa haiko indépendant hapa. C'est comme si kwa UDPS na ndio maana anakwepa hata mu raisonnement objectif anaenda mu raisonnement yenye iko faux.
Anakuwa majorité.
Pourquoi? Parce que hawezi tuambia kama banatoa mtu ku état major banamutia conseiller, unasema seme conseiller njo kitu banaita grade na fonction. Or mulingala banasema kama fonction eleki grade. Parce que pale kwenye anaenda conseiller, un conseiller hana décision. Il peut conseiller mais Tshisekedi kama hapendi kuitika vyake hata itika, na kama Tshisekedi kwanza hata kama hapendi kumconsulter hata mconsulter. Pourquoi? Parce que hawezi ambia mtoto wangu mie wala mubembe wala mufulero aende muarme tu alors que motivation haiko. Mie naona kwanza gisi ba militaire
Sasa bale banaendaka banaona nini juu baingie bwana Muzingwa?
ah non non bo bako na manani yabo ataweza enda pourquoi? Parce que aisha kuwa na connexion mule muarme ako itakuwa une semaine kama hayakamata Lubero. Ukisikia MM nani FARDC banasema tulishaanza kamata, tushaanza kamata, ujue kama M23 anataka avancer parce que M23 avance ke kama FARDC haianza kagomboa. Donc watu wakuwa wanayua ile. Alors bwana alisema sema juu ya intégration mu armée ya Est. Mimi namwambia kama kila kitendo tunayua, mimi ni reconnaître kama nomination zinakuwaka, ma changement, ma relève, ma poste zinakuwaka. Mais vitendo, kila kitendo inakuwaka na ma contexte yake.
Inakuwa na contexte yake. Pourquoi? Parce que mie ndaweza kuwa na miaka $5 kila siku mwangu, mais siko niko na bageni, ndaemea tena $5. Donc contexte tuko mwa ya vita, kila changement mu armée itaweza kuwa na kila kitu, macho yote ni kuvita, parce que hautafanya changement mu armée yeniko bo changement tu ya plaisir alors que tuko na vita, parce que sie tunajua kama comme besoin ya peuple congolais kwanza ni kama hii vita M23 ishe. Wakati unafanya changement mu armée, tunajitumainia kama peut-être unaona benye walikuwa abakufanya kazi ya mzuri, unaleta sasa benye batafanya kazi ya mzuri zaidi, parce que njo contexte.
Si front zishaanza, bwana Muzingwa, front zilianza nomination juzi na jana wakaanza pambana.
Non, mwenzetu alikwambia na ile njo naambiaka watu watako maligala, mkisikia kusikia sasa analyste bo ile bo tutasema ni grade, mais haiko hata poste yenye ukiangalia mu administration ya kisoda, un conseiller vraiment kumulinganisha na chef d'état major, ile vraiment ni kupenda tu kufurahisha côté ya pouvoir.
Sasa hiyo ni fonction ama ni grade?
Ndio maana mimi namulinganisha kama peut-être ni waide.